Listen. Unashika hivi. Come. Hii trigger.
Sawa.
Usihakikisha hauivuti. Halafu unavyolenga, sikiliza, usishike hivi. Unaweza kuniona mimi? Unashika hivi. Kwanza nimesimama, nimejiweka, niko stable. Then hii ina nguvu, inavyopiga ina nguvu. Kuna pushing, inavyo push ile pushing ya humu ndani lazima itakuchezesha. Kwa lazima ujiweke strong, then unaweka hapo pap. Hivi. Hii inakupa uimara. Hivi.
Shetani amefunga wengi, shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh. Tamaa mbele, mauti nyuma, nyuma ya kifo. Mama, mama.
So, no. Lina, like this. Huwezi kushika kwa legevu hivi. Hii ina nguvu. Shika namna hii.
Sawa.
Umeniona? Yeah. Yes. And no, no, no. Okay, your target is what? Ile 1 2 3 4. Then shoot. You cannot shoot. Okay. Kidole chako hichi kiwe huku. Kiwe huku. Nikisema shoot ndio nafanya hivi. 1 2 3 shoot. Wow. Sasa sikiliza. Umeona zile chupa? Piga chupa hii ya kwanza, hii kubwa ya kwanza. Unavyoipiga, nataka assume kwenye kichwa chako, assume kama kuna adui mbele yako. Unaelewa?
Hapana, usiseme adui. Niwe tu kama nampiga Mr. Mesha.
Okay, it's okay. Hey. Lina, relax. Right? Relax, okay? Unapenda nikufanyie nini kwenye maisha yako?
Mimi nilikuwa mwanafunzi wa chuo mwaka wa pili sasa. Nimesimama kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale. Nilikuwa naomba unirudishe shule.
Okay. Lina. Mimi ni sawa na baba yako. Sawa? Nitakurudisha shule.
Kweli? Kabisa.
Yeah.
Ukamalizie mwaka wako mmoja ufanye maisha yako. Na kitu kizuri ni kwamba nitakupeleka mbali na hapa ili ukasome bila stress.
Kweli?
Okay, na umefahamu jinsi ya kushoot adui yako, si ndio? Okay.
Mama zangu, nashindwa kabisa kumwelewa Baba Lina, nashindwa kabisa. Bora angeniambia mama kwamba Mama Lina, nijue kabisa mwanangu amekufa, nilie msiba uishe mama, kuliko hivi mimi sili sinywi, yeye anakula anakunywa. Tumbo la uzazi mama, tumbo la uzazi nauma, linauma. Lina mwanangu, Lina mwanangu, nihurumie mamako.
Mama Lina, nyamaza mwanangu. Niachie mimi, Mesha mbona namudu.
Nashindwa mama, nashindwa, tumbo linaniuma.
Usiumie mwanangu. Usiumie mwanangu. Najua ni jinsi gani unaumia. Mesha ni mtoto wangu mimi. Na Lina ni mjukuu wangu mimi. Najua ni jinsi gani unavyoumia. Kaemba,
Nakusikia.
kuwa na amani.
Siwezi kuwa na amani kwa hali kama hii. Mwanangu anapata shida, anashindwa kula, kunywa, mwanao anazidi kunenepa, anafanya mambo yake vizuri. Kweli naumia, naumia mama Mesha, naumia, yaani ninaumia.
Najua ni jinsi gani unaumia. Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Naomba uwe na amani. Hili nitalimaliza mimi.
Hapana, siko tayari.
Nisikilize mimi Kaemba.
Hapana, hapana,
Hapana, naomba nisikilize. Niachie mimi. Hili nitalimaliza.
siwezi kunyamaza, siwezi, siwezi mimi, siwezi, siwezi, hapana, hapana, siwezi, siwezi mimi, siwezi, naumia
Tulia. Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Nyamaza mjukuu wangu. Pole.
mimi, siwezi, siwezi, hapana, siwezi.
Niachie hili mimi. Naomba uniachie mimi. Naomba unyamaze Kaemba. Meshak, Meshak, Meshak. Nataka kujua umefikia wapi kuhusu mjukuu wangu Lina. Siku zinaenda sioni chochote kinachoendelea humu ndani.
Mama, mimi nijua labda umekuja ili tukae tuongee kuhusu Lina, lakini mama umekuja unaanza kunifokea. Yaani humu ndani ni Lina, Lina, Lina. Mama, hata mimi na uchungu kuhusu Lina mama.
Hakuna cha uchungu. Wewe huna uchungu wowote na inawezekana unajua Lina alipo. Ndio maana umekaa kimya mpaka saa hizi. Ninachokitaka mjukuu wangu awepo humu ndani. Nataka mjukuu wangu humu ndani.
Mama, unanikosea mama. Ningekuwa najua kuhusu Lina aliko, tungekuwa tunahangaika.
Wapi ulipohangaika? Ungehangaika ungemleta Lina humu ndani. Ningemuona Lina hapa. Unahangaika nini unachohangaika? Sasa sikiliza. Natoka. Nikirudisha mguu wangu hapa, namtaka mjukuu wangu nimkute hapa. Umenielewa?
Shei.
Niambie.
Kwema?
Kwema mzima.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kitu gani?
Sio kitu gani? Umekula vyangu vingapi?
Kwani mimi nakuombaga? Si unanileteaga mwenyewe?
Hiyo jeuri sasa. Kwa ukitegemea ninavyokupa vyangu, ukiamini kwamba ninavyokuuliza utakuwa unaniambia kwamba mimi na unaniombaga. Sasa leo hapa upiti.
Kwa nini?
Leo unaondoka na wewe.
Siondoki.
Unaondoka unaenda.
Siendi.
Tulia. Hapa.
Pisha nipite, mimi na haraka zangu.
Sasa leo unaondoka na wewe.
Niache.
Tulia.
Niache.
Hamna kukusaidia hapa. Tulia bwana.
Niache.
Shida yako nini?
Shida yangu hela. Wewe kama unanitaka?
Nataka hela.
Nipe hela eh.
Kiasi gani unataka?
Nataka 50,000.
Kumbe nakupa 50,000, sawa?
Ndio.
Sitaki sarakasi kama za siku zote.
Sawa, wewe kama una hela nipe.
Wewe dogo kijeuri, nakupa hela na leo leo tunaondoka, sawa?
Sawa.
50,000.
Ndio.
Jione huko. Shida yako hela.
Ndio hela.
Unachosumbua ni nini? Lala huko huko, uendi kwenu.
Ah, twende.
Twende. Nimekupa hiyo hela. Ufurahishe moyo wangu sasa, sawa?
Sawa, kwa hilo tu usijali.
Haya.
Mbona tena umesimama?
Wewe binti, nipatie hiyo hela.
Wewe huyu nani? Nakuuliza nijibu, huyu nani?
Si waifu.
Sio si waifu. Wewe hujawahi kuniambia kwamba una mke. Wewe kama una mke ulikuwa unataka mimi wa nini? Yaani wanaume wengine bana hata hajitambui.
Binti, sihitaji kubishana. Naomba nipatie hiyo pesa. Sasa sikia, sihitaji kukuumiza, sihitaji kufanya chochote. Tafadhali. Naomba hivi wewe Fadgel una matatizo gani?
Kwa nini?
Unaniuliza kabisa kwa nini? Una akili timamu? Umelogwa wewe? Eh?
Mke wangu, tusifike huko. Katika siku ambazo nimefeli, basi leo nimefeli mke wangu. Nimefeli. Nisamehe sana mke wangu. Alafu nahisi nimerogwa. Nahangaika hangaika na vidampa wakati mke wangu ni mzuri jamani. Una sifa zenye mamlaka. Nisamehe sana mke wangu.
Ni mwanaume pasua kichwa wewe.
Naomba turudi nyumbani. Twende mke wangu.
Hebu acha huko.
Sio hivyo bana.
Yaani majanaume mengine haya.
Lina mwanangu.
Abe mama.
Ulikutana wapi na huyu baba?
Alitumwa na baba aje anitoe mahali niliko ili anirudishe nyumbani, lakini baadaye akatugeuka akatualikia watu waje kutua mimi na huyu baba.
Wakuue wewe?
Ndiyo mama, kitu usichokijua kuhusu baba, baba ni katili sana. Baba ni muuaji mama, ni katili.
Anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Baba anamiliki kikosi cha watu wabaya sana. Halafu mama, na wewe uko hatarini. Kuna siku nimesoma message kwenye simu yake. Mama, uko hatarini. Ukirudi nyumbani, naomba umwambie baba Lina amekufa. Namchukia sana baba, na sitaki kuonana naye maisha yangu yote. Alafu mama, huyu baba ana shida na wewe. Ukipata muda njoo uongee naye.
Sawa mwanangu, hautakufa. Mimi nipo pamoja na wewe, wala mimi sitakufa. Nipo kwa ajili yako. Sawa mwanangu, usiogope. Haya, rudisha tabasamu.
Shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh, oh.